Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi? Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena tunaungana pamoja nawe popote ulipo kwa lengo kabisa la kuendelea kutazama na kuchambua kama ilivyo ada na kawaida katika dawa maridhawa mno ambayo kwa sasa imekuwa ni gumzo katika ardhi na dunia kwa ujumla, haswa dawa ambayo inakwenda kwa anwani ya Kiboko Mujarab. Kama namna ambavyo unavyoiona kwenye skrini yetu, Kiboko Mujarab ndio ambayo ni gumzo sasa katika dunia na watu wanafurahia na kuripoti na tija iliyokuwa bora kabisa inatokana na dawa hii ya Kiboko Mujarab. Hivyo we ambaye unatufuatilia sasa, twende sambamba ili twende tukabaini kwa nini imekuwa ni gumzo Kiboko Mujarab katika dunia na baadhi ya nchi mbalimbali ambao wamepata fursa na bahati ya kutumia Kiboko Mujarabu. Kama ilivyo mwanzoni tulitazama Namna ambavyo kiboko ilivyo na utendaji bora zaidi katika masala mazima ya mtu mwenye maradhi ya kuwa na mifupa inasagika, lakini pia mfumo wa damu ambao hauendi vizuri. Kiboko Mujarabu tukaitazama kwa kina kabisa namna ambavyo ilivyo na utendaji bora zaidi kunako kushambulia na kuondosha madhara ya mtu ambaye mwenye maradhi ya mifupa, lakini pia na mfumo mzima wa damu. Lakini pia tutazama katika hatua nyingine namna kiboko ilivyo na utendaji bora katika kutengeneza mifumo ya uzazi kwa kina baba pamoja na kwa kina mama, lakini pia kuleta ladha, furaha, lakini pia na kutengeneza uimara pale nyumbani kwa baba pia kwa mama, kuondosha maumivu ili kupatikana kwa ladha katika tendo la ndoa. Lakini tunatazama namna ambavyo inaweza kukunusuru na kutokana na maradhi ya kupata ganzi, lakini pia na kustroke au kuparalyze, lakini pia madhara makubwa katika ubongo wako, ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu kwa Dr. Saidna Sheikh Al-Ghazali, la kisha tutakwenda kutazama sasa, je, kwa kina leo, tutatazama katika mfumo gani ambao ni maridhawa sana, ili uwe nasi upate yale yaliyokuwa bora na mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tunazidi kupokea ripoti iliyo bora kwa wale ambao walopata fursa ya kutumia Kiboko Mujarab.
Naam. Yallah.
Kwetu ni furaha, faraja, amani na mafanikio.
Yallah.
Hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama namna ambavyo ulivyosikia utangulizi wa kipindi chetu kinakwenda kutazama dawa hii ya Kiboko Mujarabu ambayo sasa dunia inaizungumza kuna kupatikana kwa dawa hii ya Kiboko Mujarabu. Mwanzoni kabisa tuliendelea katika kutazama Kiboko Mujarabu namna ilivyo, ni daktari aliye complete, kwa maana aliyekamilika kwa engo zote, maradhi ambayo yanayoviashiria maradhi ya kibiolojia, kwa maana chawi zimefanya kuonekana maradhi hayo ni ya kibiolojia, lakini pia yapo maradhi ambayo moja kwa moja ni ya uchawi ambayo ndiyo vyanzo vyake. Sasa swali langu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama kiboko hii mujarabu katika maradhi tofauti tofauti, lakini pia na utendaji wake ulivyokuwa bora katika kushambulia na kuondosha maradhi ya namna hiyo.
Ya Allah. Sahih. Sahih.
Sasa kuna watu wengi ambao wao wanadhuriwa au wameathirika kwa asilimia kubwa na maradhi yatokanayo na uchawi.
Sahih.
Na chawi ziko nyingi na kila mtu ana namna yake anayoumwa kutokana na uchawi hizo.
Sahih.
Sasa swali langu kwako, je, ni kipi na kipi ambacho kilichoambatana katika dawa hii ya kiboko ili iwe ni sababu ya kuweza kuondosha lakini pia kumaliza madhara na maradhi yatokanayo na uchawi, haswa anapotumia dawa hii ya Kiboko Mujarabu?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Dawa hii ya Kiboko Mujarabu tuliitazama katika viambata vyake vilivyotengeneza dawa hii.
Naam. Naam.
Cha kwanza kabisa tulikwenda kutazama aina ya mmea unaoitwa almirimia.
Yallah.
Huu mmea ni mujarabu sana kwa ajili ya kutibia maradhi ya hashashatul idham, lakini kadhalika wa tanqiyatu dami, na kusafisha damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Damu.
Lakini kadhalika tukaona kiambata cha pili ambao ni huu hapa, shajaratul jinka, kwa maana mti maalum kabisa unaoitwa aljinka.
Yallah.
Mti huu ni bora sana kwa ajili ya kuimarisha tendo la ndoa na kuleta ladha na hata kuondoa athari katika sehemu ya vizazi vya kina mama na hata katika tezi za kina baba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kina baba.
Huu ni mmea wa pili mujarab sana uliotengeneza kwao dawa bora kabisa hii iitwayo Kiboko Mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko Mujarabu. Yallah. Naam.
Lakini siku ya leo tunakwenda kuitazama Kiboko Mujarab ni namna gani inaweza kutegua tegua matego ya Kichawi.
Yallah.
Kuna watu wanaumwa, asili ya maradhi yao ni uchawi katika hali za namna hiyo. Sasa kuna kiambata gani ambacho kwacho kina uwezo wa kupiga vita na kuondosha athari za uchawi? Ndio maana tukasema kiboko mujarabu ni mujarab kwa ajili ya maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapozungumza uchawi, uchawi upo ambao unaleta hofu na wasiwasi katika miili au maisha ya binadamu.
Ya Allah.
Yani ndio mtu anakuwa pale alipokaa wasiwasi umemtawala, hofu imemtawala kiasi ambacho hawezi kufanya kazi zake kwa uzuri, kiasi ambacho hakai akawa na furaha, inakuwa hofu na wasiwasi umetawala kwa kiasi kikubwa sana katika hali za namna hiyo. Nini uchawi? Hapa kuna aina ya uchawi inaitwa tafkiru sihriyu.
Ya Allah.
Ili tuone tafkiru sihri, alafu kisha tuje tuone mmea bora sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba, na inshallah nao ni mmoja katika mimea saba iliyotengeneza kiboko mujarab biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Kiboko mujarabu. Naam.
Nini hiyo atafkiru asihri? Kimaarifa tunasema wa huwa tafkirun yushiru ila anna afkara almar'i yumkinu an tatasababa fi haddi dhatiha fi huduthi athari fi lalami, wa anna dhalika at-tafkiru huwa ibaratu an shay'in ma yatawaffaqu ma'a alqiyami bihadhihi alathar, wa huwa naw min alistintaji alsababi au almughalatati alsababiyya haythu yabhathu an alaqati dhati ma'za lidhawahiri almujmi'a baina alaf'ali walahdathi.
Ya Allah.
Katika hali za namna hiyo wataalamu wanasema kuna wakati huyu mwanadamu anasibiwa na uchawi wenye kutengeneza hofu na wasiwasi, hali ambayo inampelekea mtu huyu anakuwa yeye pale alipokaa fikra zake zinakuwa ni fikra mbaya mbaya, anakuwa anafikiria mambo mabaya mabaya, na kweli kila analolifikiria linalopita katika ubongo wake ndilo linalokwenda kutokea katika hali za namna hiyo.
Kuwa.
Anaweza akakaa ikamjia fikra kwamba hapa alipo si mahala salama. Kweli baada ya muda mfupi ataona mwili unapoteza nguvu. Ni hatari kubwa sana ambayo inaweza kujitokeza kwa watu ambao waliopigwa aina ya uchawi unaoitwa sihrul khauf, kwa maana uchawi unaowatia hofu, ukawatia wasiwasi, ukawatia mashaka, mtu akakosa raha, akakosa amani mahala alipo, sehemu ya kazi anataka kuikimbia kwa hofu iliyomjaa, lakini mume anataka kumkimbia au mke anataka kumkimbia mume, basi ili mradi hofu, mashaka, wasiwasi umetawala. Hii ni katika aina ya uchawi unaoitwa atafkiru sihri, kwa maana uchawi ambao una tabia ya kutengeneza hofu, wasiwasi na hali za namna hiyo.
Ya Allah.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana ikaandaliwa kiboko mujarrab biidhnillah, ikipiga vita machawi na kuyaondosha ili mtu abaki salama kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala.
Ya Allah wa ta'ala. Naam.
Katika hali ya namna hiyo, bihadhihi al-athar wa huwa nau min al-istintaji sababi, nayo ni katika majambo ambayo huwa yanaleta natija ya sababu ya mtu kuwa anakaa anafikiria vitu vibaya vibaya, yani uchawi unampelekea kujifikiria vitu vibaya vibaya.
Vibaya.
Wakati mwingine anafikiria ni jinyonge, wakati mwingine anafikiria nijiue, wakati mwingine anafikiria niondoke nende katika sehemu ya mbali, hakuna sitaki yoyote ajue niko mahala gani. Wakati mwingine anafikiria kukimbia. Basi ili mradi mtu anakuwa katika mazingira kama haya. Hii ni hatari kabisa, ni atafkiru sihriyu ambayo inakwenda katika hali za namna hiyo.
Ya Allah.
Katika hali ya namna hiyo utamwona mtu huyu anakuwa bihaithu, kwa hali ambayo yabhathu an alaqati dhati lmughzi lidhawahiri lmujmaa baina alafali walahdath. Atakuwa ni mtu ambaye anakuwa katika hali ambayo bila shaka hali hiyo itakuwa inatokana na vitendo vingi, matendo mengi yatakuwa yakimtokea na matukio mengi ya ajabu ajabu yanayoshangaza na yanayotia aibu yanaweza akawa yanamtokea katika hali za aina kadha, lakini kumbe chanzo chake ni atafkiru sihriyu, ni masala ya kichawi katika hali za namna hiyo.
Ajabu.
Kwa mazingira kama haya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Je, ni alama gani sasa zinaweza zikadhihirika kwa mtu mwenye tatizo la namna hiyo?
Naam.
Ndio nataka mtu azijue hizi alama, alafu kisha baada ya hapo tuingie sasa katika mmea bora ambao umetengeneza kiboko mujarab namba 3 hii, ili tuone namna gani mtu anaweza kunusurika na machawi haya
biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nadhani sasa umekuwa makini na unaanza kuona sasa kumbe matukio mengine ambayo yanakupata ndugu yangu unayetufuatilia, huenda na matukio ambayo yanasababishwa na madhara yatokanayo na uchawi ambao unaweza kutia hofu, wasiwasi, lakini pia kila unalolifikiria ambalo ni baya, basi vile ambavyo unavyolifikiria mara nyingi hukuta na jikuta na litokea lile jambo ambalo lilo lifikiria. Ukihisi kama utaumwa, basi baada ya nyakati utajisikia kweli unaumwa kweli. Ukihisi kupoteza nguvu, basi wakati ukiwa unazidi kwenda unaona mwili unapoteza ule uwezo wake, nishati yake, nguvu yake inapotea, mwisho wa siku unajikuta ni mtu mwenye kulala. Lakini pia hatari zaidi ni kwamba unakuwa unatokewa na matukio ambayo ni ya kushangaza, alafu pia yanatia unyonge wewe mwenyewe ambaye yanakukuta matukio hayo. Kwa hivyo hii ni hatari sana kutokana na madhara kutokanayo na masala ya uchawi. Lakini pia je, chawi hizi ndio zipo? Je, ni vipi ambavyo vinaweza kupelekea wewe ukavijua ukabaini kwamba kwa hali ambayo niko nayo kweli huenda uchawi umeniathiri kwa kiwango kikubwa? Je, ni alama zipi au je ni viashiria vipi ambavyo ukiwa navyo hivyo unaweza kubaini mimi tayari hapa nimepigwa na uchawi ambao unaleta madhara? Twende tukatazame hizo ambazo ni viashiria au ishara ambazo ukiwa nazo hizo zitakuonyesha moja kwa moja kwamba wewe tayari ni muhanga ambaye ulioathirika na madhara yatokanayo na uchawi. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tumetazama namna ambavyo mtu anaweza pia hata kuikimbia kazi yake, ofisi yake, shughuli zake, akawa na hofu nyumbani kwake, mume amkimbie mke, mke amkimbie mume.
Tayib. Sahih,
Je, viashiria hivi tunaweza tukabaini vipi haya ni madhara tokanayo na uchawi, na haswa mtu akiwa na hali za namna hii?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Kwa niaba ya ndugu zetu ambao wanaotufuatilia kwa ukaribu sana, mimi niwaeleze baadhi ya viashiria ambavyo ukiviona tu basi tafuta haraka sana kiboko mujarab, huenda Allah akaondosha mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Naam,
Mmoja tunasema dhuhuru a'radin badaniyatin ala shakhsi almashuri, ni kudhihiri baadhi ya viashiria vinavyodhihiri katika mwili wa watu ambao waliofanyiwa uchawi, hasa aina ya uchawi atafkiru sihriyu, kwa maana kuwa na hofu na wasiwasi sana, kuwa na fikra mbaya na mfano wa hayo. Miongoni mwa viashiria ambavyo vitakavyokuashiria kwamba hapo ulipo tayari umepigwa, asudau shadidu addaimu, ni mtu kuwa na maumivu makali sana ya kichwa kinachodumu katika nyakati zote. Yani kila mara mtu, yani tatizo lake ni maumivu makali ya kichwa, hali si nzuri katika mazingira kama haya. Na maumivu haya yanakuwa hayana tafsiri katika duru za kidaktari. Yani wakifanya vipimo wanaona uko sawa, lakini wewe una mashaka katika hali za namna hiyo. Hii ni ishara kwamba huyu tayari yupo katika mashaka ya kisihiri katika mazingira kama haya. Lau kama utapata kiboko mujarab, hii itakuwa mujarab kwa ajili ya kutegua hayo matego ya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha pili, taghyiru launi albashara wa khasata taghyiru launi alwajhi, ni mtu mara kadhaa kuwa rangi ya ngozi yake inabadilika badilika, na hasa kubadilika sana hata rangi ya uso wake. Mara rangi inakuwa nyeupe, ana uso mweupe mzuri, mara uso mweusi, mara wa kijivu, mara una madoa madoa kama kenge, mara ili mradi unakuwa husomeki wewe ni wa hali ya namna gani. Kwa mujibu huo, inawezekana tayari ushapigwa katika sala la asihru alfikriyu, ambayo ni hatari sana, anatengeneza hofu na wasiwasi, hatimaye kuleta mashakili haya. Biidhnillah, la utapata fursa ya kutumia kiboko mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inaweza ikawa ni msaada ulio bora ya kuondosha matego hayo ya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini miongoni mwa hatari shurudu lintibahi wa dhufu tarkiz, lakini kadhalika ni mtu kuwa anazimia zimia sana, lakini kadhalika anarukwa na akili katika baadhi ya nyakati, lakini kadhalika na hata kumbukumbu zinakuwa ndogo sana katika hali za namna hiyo. Inawezekana umepigwa na sihru kwa maana atafkiriyu au atafkiru sihriyu, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kitu kingine, kiashiria kingine, kuthratu dhuhul, kadhalika ni kuwa mtu unapatwa na uvivu sana na uchovu sana wa mwili. Mwili unachoka sana, unakuwa mvivu sana, unatamani kulala kila nyakati. Hii pia inawezekana ikawa ni sehemu ya alama ya mtu ambaye alosibiwa na hatari na athari itokanayo na atafkiru sihri, ambayo ni hatari sana. Ewe ambaye utajiona katika hali za namna hii, jitahidi sana uipate kiboko mujarab. Hii ni mujarab kwa ajili ya kuondosha athari na mashaka haya. Lakini kadhalika shukhusu albasari wa zaugha au wazaigha, kadhalika vile vile utamuona mtu macho yanakuwa yanapepesa pepesa hivi kwa haraka haraka sana. Lakini kadhalika wakati mwingine utaona macho yamekodoa tu hivi, hakapui wala nini. Hizi ni hali ambazo zinaweza zikamtokea mtu ambaye alipigwa na sihri za hali za namna hii. Lakini kadhalika tawahumu wa adamu tashattuti min alumuri wa ikhtilati alhukmi ala alahdathi walawqat. Lakini kadhalika na kuwa mtu ambaye unatuhumtuhumu sana watu vibaya, yule mtu sio mzuri, yule kwa nini kafanya hivi, yani unakuwa ni mtu mwenye tuhuma nyingi mno. Inawezekana tayari una sihru lkhaufi, yani uchawi wa kutiwa hofu na wasiwasi katika hali za namna hiyo. Lakini adamu tathabuti min alumur, na kukosekana kukaa katika jambo, kuthibiti katika jambo haukai. Yani maana yake ukiwa kazini utakuwa unatamani kuiacha kazi yenyewe, na ukiacha unaanza kutafuta nyingine. Yani unaacha bila sababu za msingi, alafu unapata tabu ya kutafuta kazi nyingine katika hali za unaacha tena.
Kutafuta nyingine, na ukiipata tena unawaza kuacha tena.
Naam, katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo anakosa kuthibiti mahala pamoja, au hawezi kuthibiti katika ndoa, akishaachwa au akishaacha ndio baadaye anafikiria hivi imekuwaje mimi mpaka limetokea tukio la namna hii. Inakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika na wakati mwingine kuchanganya changanya sana hukumu. Mahala palipokuwa pana hukumu ndogo, yeye analeta hukumu nzito, ili mradi kuharibu ule mustakbali wake katika mazingira kama haya. Lau kama utaona haya yanajitokeza upande wako, fanya haraka ya maksudi kabisa uipate kiboko mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutegua tegua machawi biidhnillah.
Kiboko mujarabu.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, swali ni moja la msingi.
Yallah.
Je, katika hii kiboko mujarab ina mmea gani ambao kwa mmea huo umetambulika kwa mujibu wa tafiti na maarifa ya kwamba una uwezo wa kuweza kutegua tegua machawi? Hadha huwa sual. Hili ndio swali la msingi na kuja kulijibu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umeona sasa na umezitazama zile alama ambazo zinaweza kukujuza kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao huenda tayari uchawi umekwisha chukua nafasi kubwa sana katika afya yako, katika maisha yako, lakini pia katika kuharibu mipango yako. Unaweza kuona namna ambavyo kuna watu ambao wanastakia maradhi ya kuumwa sana na kichwa, lakini kichwa ambacho kienda katika masala ya za kidaktari anaambiwa hawaoni ugonjwa, lakini wewe ni mgonjwa. Katika hali za namna hiyo, ukijiona katika hali za namna hiyo, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari wamekwisha athiriwa vibaya mno na maradhi yatokanayo na uchawi. Lakini pia wapo watu ambao wao wanapenda wanatafuta kazi, akipata kazi anatamani kuacha, na akiacha anaanza kutafuta tena nyingine. Mambo kama haya mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Lakini pia wapo watu ambao wao wanakuwa wanapepesa macho, macho yatulii, lakini pia wakati mwingine anatoa macho bila utaratibu, lakini haitoshi hiyo kwamba hata ule kumbukumbu yake inakuwa iko dhaifu sana, anapoteza utendaji wake, anakuwa mwili unakuwa na uchovu, uvivu umekuandama kwa muda mrefu. Hizi ni viashiria ambavyo inawezekana wewe ndugu yangu tayari umekumbwa na majanga yatokanayo na sihri al-khawfu, sihiri ambayo inatengeneza hofu, wasiwasi, lakini pia na unakosa hata amani katika hali za Namna hiyo tumetazama hivi viashiria na aina ya uchawi huu hatari kabisa katika maisha pamoja na afya ya huyu mwanadamu. Sasa swali la msingi, je, ni mmea gani ambao uko ndani ya kiboko mujarabu ili iwe ni kiboko ya kuondosha madhara tokanayo na haya machawi? Hilo ndio swali ambalo tutakwenda kujibu muda huu sasa, ili watu wabaini sasa, je, kutokana na mmea huu basi bila shaka mambo haya yaliyopo ndani ya mmea huo bila shaka na asilimia 90 kama sio 100 za kuondosha na kusambaratisha kabisa masala mazima ya machawi. Dr. Said na Sheikh Al-Ghazali, tulitazama mimea kadhaa na jana tukamaliza kutazama mmea ambao unaitwa jinka.
Yallah. Sah.
Sasa je, ni mmea gani nambari 3 ambao ni kiboko kabisa kwa namna ulivyo kuweza kushambulia machawi kama namna ambavyo ilivyozalishwa dawa ya kiboko mujarabu ili watu wafahamu?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni mmea huu hapa unaoitwa asidru, kwa maana mkunazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Yallah. Yallah.
Huu ni mmea namba 3 katika mimea ambayo iliyoambatana kwa pamoja na kisha ikatengeneza aina ya dawa inayoitwa kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarabu. Yallah subhanahu wa ta'ala.
Tazama asidri ilivyopendeza, yani mti huu namna ulivyopendeza, basi kadhalika una makubwa aliyoweka Allah katika mti huo katika kutegua tegua matego ya kichawi.
Pendeza.
Wataalamu wanasema kad yakunu lahu taathirun mudadun lisirtan, pamoja na kuwa mmea huu au mti huu unaoitwa asidri una uwezo mkubwa sana katika kutibia maradhi ya kansa na kuua vimelea vya kansa. Tuakidu aladidu min ad-dirasat, ya kwamba darsa mbalimbali zimeeleza kwa ufasaha anna nabata sidri, ya kwamba mmea huu ambao bila shaka unaoitwa asidri kwa maana mkunazi, ghaniyun bil murakibati nashita, una utajiri mmea huu wa murakibatu annashita, kwa maana nishati za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbalimbali. Naam.
Tena hayo yametambulika vipi? Biolojia yametambulika kibaioloji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Biology.
Allati hizo ghaniyul murakibati annashita ni zile ambazo antauda yumkinu antauda binnafi ala sihati linsan, ambao zina uwezo mkubwa kabisa ya kurejesha afya iliyotoweka katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu unayetufuatilia, ufanye haraka kujipatia kiboko mujarrab, kwa sababu ina uwezo biidhnillah ya kurejesha afya iliyotoweka katika mwili wa mwanadamu.
Jarabu.
Swali ni moja la msingi, ni afya gani inarejeshwa katika mwili wa mwanadamu kwa uwepo wa kitu gani? Hilo ndilo swali nataka kuja kumalizia kipindi changu.
Naam, kipindi kama unavyokisikia, mmea nambari 3 ni mmea unaoitwa sidiri kwa maana ya mkunazi. Ndio mmea ambao umejaaliwa kuwa na mfumo ambao una utendaji wa aina tofauti tofauti, na haswa pia kuwa na utajiri mkubwa wa kuweza kushambulia vimelea vinavyoweza kuzalisha maradhi ya kansa. Sasa je, namna gani mmea huu unaweza kurejesha afya katika mwili na afya ya huyu mwanadamu? Ndio tunakwenda kusikiliza muda huu.
Naam, wataalamu wanasema katika tafiti ya mmea huu wanasema idh yahtawi sidr ala ahmadi triterpenoid acids. Wanasema wataalamu kiasi ambacho kilichobainika katika mmea huu, kwa maana mti huu ambao unaoitwa asidri, ambao ni mmoja miongoni mwa viambata vilivyotengeneza dawa hii bora kabisa iitwayo kiboko mujarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, imehifadhi aina za asidi ambazo zinazoitwa triterpenoid acids.
Kiboko mujarabu.
Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika mmea huu, na ndizo zinazopatikana pia katika kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarabu.
Nini natija ya asidi hizi ambayo triterpenoids acids? Bila shaka wanasema allati laha tathiratun mudadu lisirtan, Kwanza ina nafasi nzuri kabisa ya kupambana na kuondosha athari ya vimelea vya kansa. Fatamnau numuu alkhalaya sirtaniya fi ljismi, basi ina uwezo wa kuziwia kumea vile vimelea vya kansa katika mwili wa mwanadamu. Angalia sasa, lakini kadhalika yazilu sumumu min addami, lakini kadhalika kwa kuwa ndani yake kuna aina hii ya asidi, ina nafasi bora kabisa ya kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Sihiri zinapoingia katika mwili wa mwanadamu zina tabia ya kutengeneza sumu. Kwa hali hiyo, kwa kuwa sidri ina ahmad, yani ina aina ya asidi ambayo inaitwa triterpenoid acids, basi hii ina nafasi nzuri ya kukusanya yale machafu, yale masumu yaliyogandamana katika mishipa ya damu na kuyatoa nje. Ishara ya machawi yaliyo ndani ya mwili wa mwanadamu yanachukuliwa na kuflashiwa na kutolewa nje, hivyo huyu mwanadamu kubaki katika hali ya usalama na afya iliyo bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wanasema yahtawi nabatu sidri ala khasaisin mudada lililtihabat. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mmea huu, mmea wa tatu katika mimea saba iliyotengeneza dawa ya kiboko mujarrab biidhnillah, bila shaka ina zile khasaisin mudadati lililtihabat, ambayo kadhalika ina vitu special ambayo Mwenyezi Mungu ameviweka, ndio hizi al-ahmad triterpenoid acids ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa ajili ya kuondosha effect mbalimbali, infection mbalimbali katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, allati qad tusaidu fi takhallusi sumumi almawjudati fi dami wa tanqiyati dam, jambo ambalo ina nafasi nzuri katika kunusuru damu ya mwanadamu kutokana na sumu za aina mbalimbali, lakini ina nafasi nzuri ya kusafisha damu iliyochafuka katika mwili wa mwanadamu. Hivyo machawi yatatafuta njia ya kudisapia ili yaweze kuondoka biidhnillah, nawe ubaki salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kiboko mujarrab ni mujarrab kwa ajili ya kutegua tegua machawi yanayokusibu.
Ya Allah
Ewe ndugu yangu, bila shaka fanya haraka, wenzako tayari wamejifanyia na tayari sasa hivi wapo katika matumizi, na kila kukicha tunapigiwa simu tunaambiwa nimeanza kutumia jana, mwingine anasema nimeanza kutumia juzi, mwingine nimeanza majuzi, lakini naona kuna mabadiliko na maendeleo bora biidhnillah. Sisi letu tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tegua matego ya kuchawi yanayokusumbua ewe ndugu yangu kwa kutumia Kiboko Mujarrab. Ndiyo mpango mzima, Kiboko Mujarrab ndiyo habari ya mjini biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Kiboko Mujarabu ndiyo habari ya mjini, lakini pia Kiboko Mujarabu ndiyo mpango mzima kwa kila ambaye anajua thamani anachokitafuta. Mara nyingi sana hudharau kile anachokitoa. Ndio lugha sahihi ambayo mwanadamu ambaye tayari ameshakumbwa na madhara tokanayo na sihri ama machawi ya aina mbalimbali ambayo yanapelekea mwanadamu huyu kupoteza afya yake, madhara yatokanayo na kuwepo kwa kansa, kitu ambacho sasa kinaweza kupelekea ukaimarika afya yako, lakini pia mwili ukawa vizuri, lakini majambo yako yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie kitu ambacho ni cha msingi sana ndugu yangu ambaye tayari umeshasumbuka na machawi miaka na miaka, umekwisha tumia dawa nyingi sana. Hebu sasa tumia nafasi hii kutumia Kiboko Mujarabu ili nawe uende ukaripoti matokeo yaliyokuwa bora na mazuri, kwa sababu kiboko hii imejaa mazuri mazuri ambayo yanaweza kwenda kuondosha madhara na maradhi ambayo yamekukumba au yamekuzonga au yamekulaza kwa muda mrefu sana, ukaweza kuinuka tena kwa mara nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha msingi cha kufanya ni kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kupitia namba yake unaiona hapa, ili akusikilize, akushauri na akupe mwongozo wa namna gani sasa unaweza ukaipata Kiboko Mujarab. Kumbuka ofa ya wale watu 50 imekwisha malizika, na nyakati ambazo tuko nazo sasa ni za kila mmoja sasa ataipata kwa gharama halisi ya ofisini kwetu. Hivyo kwa mtu ambaye anajua ana maradhi, anaumwa kweli, basi mara nyingi sana hudharau gharama na hutamani kurejesha afya yake. Wapo watu ambao wanatibiwa kwa mapesa mengi sana, usafiri tu fika mara mtu ukamgharimu zaidi ya milioni 5, milioni 10, lakini pia matibabu pia gharimu zaidi ya pesa hizo. Yote yani kutafuta Afya irejee. Ikiwa utafuta afya, basi jitahidi sana kutafuta afya kwa nguvu zako ili uweze kuipata, maisha yaweze kuendelea. Ogopa matapeli wa mjini, wako wengi sana, wanaweza kutumia picha au video za ambazo wanazifanya Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, lakini pia wakakuamisha kwamba hii ndio kiboko. Kiboko inapatikana sehemu mbili tu kwa sasa duniani, ni hapa Dar es Salaam Mbagala, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, na Zanzibar Michenzani tobo la pili. Hapo tu ukiona mahala popote unaambiwa au kutangaziwa kuna kiboko mujarabu sehemu nyingine, basi huyo unawezekana ukaipata, lakini kiukweli kabisa utakuwa unaibiwa au unatapeliwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana mjini, wanaweza wakakurubuni na kisha wakaweza kuchukua fedha yako pasina kuipata kiboko. Ukipata kiboko ambayo haina muonekano huu unauona hapa
na haina namba zetu za simu zinazoonekana
hapa, basi amini kabisa umepigwa. Mwambie haraka sana, nirudishie fedha yangu. Kabla hujachukua kiboko, tazama namba. Je, ni namba unazoziona hapa? Kama sio, mwambie bwana, hii sio, hiyo ni feki, na utakuwa unapigwa. Cha msingi tu wasiliana na Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapa, akupe taratibu, msimulie aweze kukusikiliza vizuri, akushauri, akupe mwongozo wa namna gani unaweza kuipata kiboko mujarabu duniani pote. Mzigo unafika, ili mradi tu huduma ya DHL iwe inafika, basi mzigo wako utafika tena kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana, na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.